Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na Misso Misondo. Bwana kaka, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Bwana, kwanza kabisa hongera sana kwa show kali ya leo.
Ah, fresh pamoja sana yana noma mwanangu.
Ndio. Bwana, mishe zinaendaje bwana za mziki? Kwanza kabisa show ya leo unaizungumziaje na umeonaje jinsi ambavyo watazamaji na mashabiki zako walivyoipokea leo?
Ah, show leo kali, wanangu wa Mabibo, wanangu wa Bunju, wameshow love nini, tumeenjoy, tumeluka sana ni. Mapokezi mazuri na vibe nini. Kikweli show imekuwa fresh sana, ni unyama sana yeah.
Sawa sawa. Bwana, kabla hujapoteza muda, nataka kwanza kabisa, nadhani mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani kujua kwamba bwana, kuna klipu ya kazi zako zikiwa zinaonyesha wazee wa makoti wakiwa wamepostiwa na Chris Brown. Bwana, ile video uliichukuliaje na ulipokeaje ile swala kwa ujumla?
Ah, kwanza kupostiwa na Chris Brown, unajua ni mtu mkubwa kidunia, ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Ni mara chache sana inatokea kwa watu wengine, ila unajua sisi tupo Bongo, tupo TZ, ila tuna appreciate kazi zetu akiwa nje huko. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa mtu yote ambaye lingemtokea, lazima angeona ni jambo ambalo sio la kawaida kutokea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri pia.
Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Bwana, kwa kitu ambacho kimetokea kama kile, labda imeongeza thamani gani katika kazi zako kwa ujumla?
Ah, kwanza ukubwa wa watu ambao walikuwa wanachukulia kawaida wame appreciate tunachokifanya, na maana mtu wa kawaida tu kama alikuwa anachukulia kawaida, alafu mtu ambaye sio wa kawaida hajakichukulia kawaida, ni kitu ambacho cha tofauti. Kwa watu ambao walikuwa hawajakubali tunachokifanya, wamekubali, wame appreciate na kimeongeza ukubwa, na maana kwa ukubwa wa watu ambao wameona ile posti na ukubwa wa watu ambao wanazidi kutufuatilia, sio Bongo tu na nje, umeongezeka kwa kiasi kikubwa mno.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, kuna watu hawafahamu kwamba kati ya Misso Misondo na wazee wa makoti ni mnafanyaje kazi, ni brandi moja au ni vitu viwili tofauti?
Hii ni brand moja. Yaani ukizungumzia Misso Misondo inabeba crew mzima ya Misso mwenyewe na wazee wa makoti.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, kwa sasa hivi labda kuna kitu ambacho kilitokea, bwana Rayvanny alishawahi kuposti siku moja katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ana complain baada ya watu kumzungumzia kwamba anadandia upepo baada ya kumuona Misso Misondo ametrend, anataka kufanya naye collab na wasanii wengine tofauti tofauti. Ili swala labda lilikukata kiasi gani au lilipokeaje kwa ujumla baada ya kuona watu wanamuandama Rayvanny kipindi kile baada ya kufanya collab na wewe?
Unajua watu wanapenda mziki na watu wanahitaji mziki, na mziki sio mziki tu, kwa sababu wanaofanya mziki ni wengi, ni mziki mzuri. Kwa hiyo kufanya remix ni kitu cha kawaida, kikubwa si mziki uwe mzuri. Kwani ni ngoma ngapi remix amezifanya na ziko poa? Kikubwa mziki uwe mzuri na watu wanaopokea, iwe remix iwe sio remix. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo ile wewe haikukuaffect vyovyote labda au Rayvanny alikucheki?
Ile major effect kwa yani kifupi hakijaniathiri kitu chochote, ni kitu kizuri na imepush sana.
Sawa sawa. Bwana, kuna collab nyingine ambayo inakuja hivi karibuni baada ya ile ya Rayvanny?
Nyingi.
Ndio.
Collab ni nyingi mno.
Sawa sawa. Bwana, tunafahamu kwamba nyinyi mmetokea kusini na pia vile vile moja kati ya A-list celebrities hapa Tanzania ni Harmonize ambaye naye pia anatokea kusini. Bwana, kuna ukaribu wowote labda kati yenu?
Hapana, ukaribu upo wa kusapotiana tu. Huo ukaribu upo wa kusapotiana upo sana, tunasapotiana kwa sababu wazee mablaza na tusupport hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Naam. Labda kwa sasa hivi Harmonize labda anaweza kufanya kazi na Misso Misondo itakuwa ni poa au ndo vile tena mambo?
Ikitokea tunafanya fresh. Kwa sababu hamna baya, hamna ubaya lolote, ni tunafanya.
Bwana, umezungumzia swala la collab na wasanii wengine wakubwa. Harmonize ni moja kati ya collab ambazo zinakuja hivi karibuni kwa mashabiki zako, labda kama wangetamani kufahamu.
Hilo ni private, siwezi kuliweka wazi kwa sababu collab ni, unajua ni kitu kama ni surprising. Kwa hiyo huwezi kuweka commission sasa hivi, alafu ni kitu ambacho kinachukua muda kidogo kuja ku happen. Kwa hiyo lazima kikae katika misingi.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa mashabiki labda wategemee nini ambacho kinakuja sasa hivi? Ni kazi zaidi za mziki na ma celebrity wengine wa Bongo Flava au kuna project gani ambayo inakuja wewe kama wewe?
Project ni nyingi sana, nyingi. Sisi kama sisi kuna, unajua vitu vizuri vinakuja tu siku zote, na wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wajiandae kupokea vitu vizuri, ma collaboration ya kutosha kama hivyo. Kwa in short hivyo tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, kwa wadau ambao labda wanatamani kufanya kazi na wewe, utaratibu unakuwaje labda? Kwa sababu watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na wewe.
Na utaratibu wakinicheki tu, wakini DM nini, tunapeana miongozo. Kama mtu anaweza kufikia mikakati na plani ambazo tumeziweka kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi, mtu akifikia bwana fresh naweza, Kwa hiyo mikakati yenu naweza nika nini fresh tunafanya kazi.
Sawa sawa. Bwana, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nyinyi bwana mmejifungamanisha sana na EFM. Je, kwa media nyingine labda mnaweza mkaenda kuperform kwa mfano kama WCB hivi Wasafi, iwapo kama wakiandaa show yao kama zile za Fiesta na zile za Wasafi Festival?
Unajua hii ni radio, Mercy Radio kibao tunafanya kazi. Zipo za Zanzibar nini. Ni FM ni kama tu sehemu ambayo sisi tunafanya kazi tunapata pesa. Sasa sio kama ndo labda kama ulivyosema hivyo, hapana. Ni sehemu ambayo tunafanya kazi tunapata pesa kama hivi, na maana sio kama tumejifungia kwamba media yote sisi tunafanya kazi. Na sio hii, tumefanya media zingine nyingi tu hivyo.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa changamoto labda sasa hivi umeshakuwa na jina na nini, bwana, hebu tuambie changamoto ambazo unapitia ukiwa kama celebrity sasa hivi hapa Tanzania.
Changamoto ni nyingi, nikisema nizimention hapa nadhani tutachukua muda mrefu.